Kamili tunaanza na habari za kitaifa. Zanzibar. Mwakilishi wa jimbo la Tunguu Simai Mohamed Said amesema waziri wa maliasili na utalii wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Khamis Kigwangalla amefanya makosa kuteua kamati ya kitaifa ya kutangaza utalii nchini bila kuwashirikisha viongozi dhamana katika sekta ya utalii visiwani Zanzibar. Simai amesema hayo alipokuwa akichangia mswada wa sheria wa kuanzishwa wakala wa usajili wa matukio katika kikao cha baraza la wawakilishi kilichofanyika Chukwani mjini Zanzibar. Amesema kwa mujibu wa itifaki ya muungano, wajumbe wa kamati hiyo kabla ya kuteuliwa waziri dhamana wa mambo ya utalii Zanzibar alipaswa kushirikishwa katika uteuzi kabla ya majina kutangazwa.
Waziri wa Utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kwa nafsi zake, kwa uwezo wake mwenyewe, kutaka sisi Wazanzibari tutambulike vipi nje ya jamhuri, au sisi Wazanzibari tuwe tunajiuza katika masoko letu au kutambulika katika swala la utalii, huku akifanya kwa maksudi kuidharau wizara yetu, kutotambua serikali yetu, kutotambua mahakama zetu pamoja na mengineo yote. Kwa hiyo niseme tu, hasa baada ya kutangaza hiyo kamati tarehe 8, akaamua tena kuungaunga kwa Jumapili jana kuongeza majina matano ya Wazanzibari. Majina haya Wazanzibari watano, sidhani hata kama serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajua habari hiyo. Ameamua yeye mwenyewe kuwateua juu ya hiyo kamati ya kitaifa. Sasa mimi nataka niseme vitu viwili. Mwenendo wa mawaziri wanaosimamia masuala haya kwenye serikali ya muungano, wanapokuja kusimamia kazi hasa za nchi, kuishia maeneo kama Serena, kulala na kuondoka, na kusema kwamba wao Zanzibar wanaijua kama huyu waziri wa utalii Dr. Kigwangalla, basi mwisho wao kamati hii itakuwa ni Chumbe. Mimi naishauri serikali, hawa vijana au watu walioteuliwa watano wengine wa Zanzibari, bila kuhusishwa wizara yetu ya Zanzibar, wasiende, wasishiriki wala wasitambuliwe.
Simai ambaye kamishina mstaafu wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba amesema wajumbe kutoka Zanzibar wanapaswa kutoshiriki katika kamati hiyo kutokana na viongozi wa Zanzibar kutoshirikishwa katika uundwaji wa kamati ya kitaifa ya kutangaza utalii nchini.